J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Leo ni Aprili 10, 2024. Karibu kwenye Sport Info, ni update mbalimbali kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Sasa kwa update kama hizi mbalimbali, tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, pia subscribe YouTube channel yetu, lakini fahamu kwamba udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international. Na leo ni Eid el-Fitri, kuna ofa nyingi sana ambazo unaweza ukazipata kupitia saluni zetu ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Fika hivi sasa ukafanye huduma mbalimbali. Nitakupa vizuri sana undani wa habari zao ambazo wameituma nikufahamishe kwa siku hii ya leo. Sasa kikubwa zaidi nakupa update kuhusu Dahane Beida ambaye amekataa bao la Stephane Aziz Ki mwishoni mwa juma ambalo lililopita, Young Africans wakicheza dhidi ya Mamelodi pale nchini Afrika Kusini katika jiji la Pretoria katika uwanja wa Loftus Versfeld. Bwana jamaa amekula dili la FIFA bwana. Ikiwa wabongo wanaendelea kumshambulia katika mitandao ya kijamii, tukiona peji yake ya Instagram inapata followers wa kutosha, lakini akiwa sio mtu sana kutumia mitandao ya kijamii, yawezekana hayo maneno makali ya mashabiki na wanachama wa Young Africans na Watanzania kiujumla yanaenda inbox moja kwa moja kwenye DM ya Dahane Beida. Sasa amekula bwana dili la FIFA. Taarifa ni kwamba shirikisho la soka la kimataifa FIFA limemteua refa Beida Dahane aliyechezesha mechi ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Dar es Salaam Young Africans Ijumaa iliyopita kuchezesha mechi za soka za mashindano ya Olympic itakayofanyika Ufaransa kuanzia Julai 26 hadi Agosti 11 mwaka huu. Dahane mwenye umri wa miaka 32 ni miongoni mwa marefa 12 kutoka Afrika ambao wamepata fursa hiyo, huku kiujumla akiteuliwa marefa 89 kutoka nchi tofauti tofauti duniani. Marefa kutoka Afrika walioteuliwa kuchezesha Olympic mwaka huu ni wale ambao kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika ambao ni Kaboubi Bochro wa Morocco, Mahamud Ismail wa Sudan, Diana Chikotesha wa Zambia, Fatiha Jemomi kutoka Morocco, Elvis Napu kutoka Cameroon, Stefan Yembe kutoka Kenya, Mahamud Ashur kutoka Misri, Lahalu Ben Braham kutoka Algeria, Ahmed Abdulrazak kutoka Djibouti, Emiliano dos Santos kutoka Angola na Shamira Nabada kutoka Uganda. Ijumaa iliyopita tunakumbuka Dahane Beida alizua mjadala baada ya kukataa bao la kiungo Stephane Aziz Ki ambalo kwa mujibu wa baadhi ya picha za video za mnato mpira ulivuka wote mstari wa goli, ingawa kwa uamuzi wa refa huyo haukuvuka wote, anasema. Katika mchezo huo Yanga iliondolewa kwenye hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mikwaju ya penalty. Ilikuwa ni hatua robo fainali, mikwaju 3-2. Lakini tukio kubwa ambalo refa huyu amekuwa akimshtumu ni matumizi ya VAR, teknolojia ambayo inaonyesha kikamilifu vile ambavyo matukio mbalimbali uwanjani ambayo yanaendelea. Tuliona wakati Joyce Lomalisa anacheza faulo, mwamuzi Dahane Beida alienda kwenye screen ya VAR na aliweza kuthibitisha vizuri sana kama ilikuwa ni kadi nyekundu au la, lakini pia waamuzi wa chumba cha VAR walimpa ushirikiano, kwa pamoja walilitatua hilo. Lakini pale ambapo lilitokea tukio muhimu la goli la utata hakwenda kufanya hivyo kwenye screen ya VAR. Alipata maamuzi moja kwa moja kutoka chumba cha VAR na akaamua kwamba hilo sio goli. Na kupitia taarifa mbalimbali za kusemekana zinasema kwamba Dahane Beida alikana kwamba yeye hajafanya makosa yoyote, bali alipata maelekezo kutoka chumba cha VAR na walijiridhisha kwamba lile halikuwa goli sahihi. Lakini kikubwa taarifa ambayo nakupatia leo, Dahane Beida amekula mchongo wa Olympic wa FIFA. Ni moja kati ya waamuzi ambao wataenda kuchezesha michezo ya Olympic ya FIFA ambayo awamu hii itafanyika kule nchini Ufaransa kuanzia mwezi Julai tarehe 26 na kumalizika hadi Agosti 11 mwaka huu.
Bwana Mwamba amekula mchongo. Maoni yako ni yapi kwenye taarifa hii? Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha JNR Mtita TV. Lakini tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon. Leo ndiyo siku kuu ya Eid el-Fitri, wahi ikafanye huduma pale kuanzia saa 2 asubuhi tulikuwa wazi mpaka saa 4 usiku, na utaratibu uko hivyo siku zote katika saluni zetu zote kuanzia Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona kwenda Tandika, Mikwambe Mali Asili kwa Kigamboni, Big Shangwe pale ndani ya shele ya Camel Oil Kigamboni, mbali na hapo Kibada shule pia Kigamboni. Tunanyoa nywele kwa shilingi 2000 na kuosha ni bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine kama scrub, kupaka black, kupaka wave, manicure, pedicure, steamer na nyingine nyingi sana, bei zikianzia 2000 na kuendelea. Lakini saluni yetu ya kike kuna huduma pale pia kwa bei nafuu kabisa. Tuna seti nywele na kuosha kwa shilingi 2000 za Kitanzania, tuna blow dry kwa shilingi 3000, lakini simple makeup ni shilingi 5000 za Kitanzania. Tunasuka mitindo ya nywele aina yote, tuna bonding, tunashonea weaving kwa bei nafuu kabisa. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina moja la @officialjrmtita_unisex uweze kujionea mandhari nzuri ya saluni zetu, vifaa ambavyo vinatumika kutolea huduma kwa wateja wetu, picha za wateja wetu, video pamoja na still picha wakiwa wamependeza. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa JNR Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni JNR Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodre kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania, kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.